Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewere. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kinana amekuja kivingine na kuweza kuwasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na amesema kwamba Chadema amelipwa shilingi za Kitanzania bilioni 2.7 kama ruzuku. Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Abdulrahman Kinana amedai moja kati ya masharti ambayo waliomba Chadema ni kulipwa ruzuku yao ya miaka mitatu. Kinana amesema ombi hilo lilikuwa gumu kutokana na ruzuku kutokana na bajeti serikali katika mwaka husika. Kinana amesema ingawa ilikuwa ni ngumu, Rais Samia aliagiza pesa hiyo itafutwe ili walipe Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini wanashangazwa na Chadema vile ambavyo wamekuwa wakinadi sera zao na wamekuwa wakisema Chama cha Mapinduzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini Chadema walisusa ruzuku hiyo kutokana na kutokubaliana na matokeo ya uchaguzi wa rais. Na huyu ni Kinana akiwa anazungumzia hapa. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe.
Si mlikataa wenyewe, sema a sisi tunazungumza si maridhiano, tupeni hela zetu. Basi tukaenda kwa rais, Mheshimiwa Rais, wanadai hela zao. Rais akasema hela hizi si zangu, hizi hela za serikali, hebu niulize kwanza. Alipouliza akaambiwa, Mheshimiwa Rais, kila mwaka kuna budget na bajeti ya miaka mitatu iliyopita ndio imeshapita, fedha hizo hazipo. Sasa tunafanyaje? Sema wajibu tu kwamba hizo fedha ndio hamna, watapata kuanzia mwaka huu kwenda mbele. Tukawaambia jamani, hili jambo gumu. Akasema haliwezi kuwa gumu, nyinyi si mko madarakani, si chama chenu, serikali si yenu, fanyeni namna. Rais akasema isiwe shari, akaagiza serikali, hebu tafuteni utaratibu wa kuwalipa ili wapate haki yao ambao walidhulumiwa, wanasema. Na kwa nini walikataa? Walikataa kwa sababu hawakutambua matokeo. Wakasema mkitupa hizi hela basi itakuwa ndio mwanzo mzuri wa kutambuana. Tukasema hatuwapi fedha kwa sababu mnataka mtambue, lakini tunawapa fedha kwa sababu tuko kwenye mazungumzo ya kiungwana, ya maridhiano. Kwa hiyo wakalipwa shilingi bilioni 2.7 madai yao ya tangu uchaguzi ulipokwisha. Nataka niwaulize ndugu wana CCM na ndugu wa Tanzania, wapi Chadema waliwahi kusema kwamba serikali imewalipa bilioni 2.7? Hilo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.